Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika movie yetu hii inayokwenda kwa jina la Swimming Pool kama unavyoweza kuona. Na huu ni mkoani Kigoma. Ni mandhari iliyopendeza kabisa na kuvutia. Mimi ni G-Boy Mtala Mr. KG au kipenda nije James. Tunaangalia mabwana wawili ambao walikuwa wakienda kuogelea katika swimming pool ambao walikuwa ni katika nyumba yao. Kama tunavyoweza kuona wakiwa wanapiga stori za hapa na pale huku wakifurahi na kucheka. Huyu mmoja anaitwa James na huyu mwingine anaitwa Ramso. Hawa ni ndugu. Walifika wakachungulia huku kama kuna usalama, na baada ya kuwa wameshaingia walianza kuona mazingira yalivyokuwa yanavutia na kung'aa. Kipindi hicho ambako maji yalikuwa yamejaa, yalikuwa yametapakaa kote huku, na wenyewe ndio kaamua kutengeneza swimming pool. Tunamwona kaka ndiye alikuwa akimshawishi mdogo wake aanze kuvua nguo ili waweze kuogelea. Unajua naogopa kama kuna baridi huku. Lakini mdogo alikuwa anamwambia kaka, acha uoga, wewe tuoge, sisi ni wanaume. Mdogo wake lakini alikuwa akimsihi kaka kwamba unakumbuka tulivyokuwa tukiwa baba, tulikuwa tunafurahi sana katika swimming pool, lakini leo maji yamejaa. Kaka anambia usijali dogo, tutaoga sisi wenyewe na haya maji ni ya kwetu. Anasema sawa kaka, lakini ndio wahi kuvua maana nguo yako yenyewe hii bana. Anambia tulia bwana, unajua nguo nimenunua mwaka gani? Nguo yenye thamani sana, ngoja niweke kwanza vizuri, sio nivue na boxer. Sasa nitakiwa ndio uanze. Sasa kaka mimi nitaanzaje wakati wewe unatakiwa uanze? Inatakiwa wewe ndio uanze, nimesema. Inatakiwa wewe ndio uanze kuruka na mimi nitakufuata. Huyu bwana alijaribu kushika maji, maana maji kama haya hawana imani, ni muda mwingi sana umepita kuanzia mafuriko yalivyo kutokea, lakini mpaka sasa hivi maji yamekuwa ni yapata shika. Walijaribu kuzunguka kuna kule kuangalia kama kuna usalama ili waweze kuoga. Dogo kipindi azurura, kaka alibaki akishikashika maji akiangalia kwamba ni maji yao kweli haya. Kidogo alimwambia brother, kwani tusogee kwa huku? Akamwambia naomba tuje kuogea kwa huku bwana. Njoo huku. Wewe njoo huku ndo pazuri. Kaka basi nakuja kaka. Njoo kwa huku bana. Hapa ndo pazuri. Hebu unasikiaje? Kuna baridi? Kaka kuna baridi. Lakini mbona kila kimepungua? Ngoja kwanza niangalie. Ni kweli kimepungua. Kimepungua. Sasa dogo unajua nakumbuka mbali sana. Unakumbuka wapi kaka? Alafu maji yenyewe yamekuwa ni mengi kweli haya. Kama yeye amekuwa mengi bana. Unajua hapa kwa tunaona mimeli, miboti, lakini sasa hivi maji ndio yamekuwa yanatawala hapa. Walikuwa wakimwagia na maji, ngonjera za hapa na pale zikiendelea. Ilikuwa ni furaha katika swimming pool hiyo. Kipindi walikuwa wakiendelea kuoga, kuna tabia moja ilikuwa ikifanyika kijambazi. Na huyu mtu mmoja kwa Mr. Kipara alikuwa ana tabia sana za kuiba. Anaweza kuchungulia kama kuna usalama hapa, maana ni tabia yake. Baada ya kuwa babake na huyu ameshafariki, huyu Kipara alikuwa anakiiba na mazingira yote alikuwa akiyajua. Alikuwa ananyata na kiangalia kama kuna watu hapa. Ajabu kushika huyu ni ufagio, si ni kitu gani hichi? Akasema kuna deki leo hakuna mtu, nitasomba kila kitu. Yaani leo atanikoma kuna deki zao. Wananiachia mimi hivi ili si ni si la kumwagilia maji, si ni nyanya, si kitu gani hichi? Kuna deki zao ngoja kwanza. Ngoja kwanza niweke hapa. Kuna mbona sasa kama kuna kelele huku? Kuna nini huku? Alijaribu kuchungulia maana aliona nguo halisi kabisa kuna watu. Akajaribu kuchungulia hapa kuna watu kweli hawa. Isije kuwa ni mamba. Kuchungulia hivi. Pumbavu, kumbe ni nyinyi. Shenzi kabisa. Umeniona? Alisi kama umemuona. Alisema pumbavu, ngoja niwaanue. Ngoja niwasaidie kuanua. Mmeweka nguo hapa. Ngoja niwasaidie kuanua. Alikuwa akianua kama amezianika yeye mwenyewe. Na kuanza kuanua moja moja baada ya nyingine. Wao walikuwa busy na kuoga huku wakionyeshana kwamba unaiona hii panda ngazi alitengenezaga marehemu baba. Ni kweli baba, lakini siku nyingi aliwaambia bye bye. Shenzi nyendeleeni kuoga. Mtavaa nguo mpaka Yesu akirudi. Huyo bwana aliamua kuondoka. Huko akinyata, lakini alikumbuka ufagio si kitu gani, sio anataka kufagilia wapi. Aliamua kuondoka. Hao wasingejua hili wala lile, wakiendelea kuoga na kufurahi katika swimming pool hii, lakini bila kujua kuwa nguo tayari zimeshatoweka. Lakini brother kama alianza kuwa na wasiwasi, lakini mdogo wangu mimi naona kama nimeridhika, sasa tuweze tukaelekea sasa nyumbani. Brother kweli nimechoka bana, basi naona inatosha. Mdogo wangu siku ya leo kweli nimeenjoy. Maana mazingira yalikuwa ni mazuri. Hujimwagia maji ya mwisho. Brother, mbona kama nguo hamna? Unasemaje wewe? Yaani nguo hamna wakati ndio umeziweka hapo. Brother, unajua huwezi kuamini. Unasemaje? Unasema nguo hamna? Nilikuwa nimeweka hapo hapo kweli brother, nilikuwa nimeweka hapo hapo unapoona wewe. Sasa hapo mbona nguo hazionekani hapo? Brother, kwa mimi naweza nikasema uongo kweli? Mdogo wangu, nakuheshimu. Sasa mbona kama umeweka hapo mbona nguo hazionekani? Kwa Blaza alikuwa ameweka mimi sijui, labda zitakuwa zimeenda na maji. Zimeenda na maji. Maji yenyewe yametulia hivi, yamechukuaje nguo? Mimi sijui blaza, ni kweli labda kutakuwa na majini hapa. Majini gani wewe mdogo wangu? Miaka yote tunakaa hapa kuna majini? Hilo jini limetokea pale, jini la msitu. Mimi sijui blaza, hapa sisi tunafanyaje? Na sasa mdogo wangu umeshaharibu kila kitu, hebu angalia sasa tunarudije hapa? Eh? Unataka tuaje kutushangaa vibombo hapa? Tuache mambo yetu nje hapa, watu waje kutushangaa mdogo wangu. Eh? Sasa blaza mwenyewe sijui, nafikiri labda itakuwa zimechukuliwa na haya maji. Haya maji baba zamani alikuwa anasema kuna mizimu hapa. Ah, dogo umeshaharibu kila kitu mdogo wangu. Umeshaharibu kila kitu. Sasa hebu angalia kama jinsi ndivyo. Na shemeji yako unajua narudiaje nyumbani nikiwa niko hivi? Ah, mdogo wangu umeshanipa mawazo makubwa sana. Umeshanipa mawazo. Ah, hivi kweli dogo? Kwa nini kuniambia?